اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني وأخواتي في الله, vipenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumtakia rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ama liyaumu, ama siku ya leo, wapenzi watukufu, ninakupa mambo matatu yasikupite kwa siku. Mambo matatu yasikupite kwa siku. Awalan, jambo la kwanza ndugu yangu mtazamaji, isipite siku nzima, isipite siku nzima. Mambo manne, afwan, mambo manne yasikupite kwa siku. Naam. Na ukiwa mwenye kuyafanya haya mambo manne kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Jambo la kwanza, isikupite siku nzima hujatoa sadaka. Allahu Akbar. Mtu yaweza kujiuliza, Maalim Shabani, nitakuwa na uwezo kila siku ya Mungu iendayo kwa Mungu niwe natoa sadaka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, tabassam fi wajhi akhika sadaka, kuonesha ile nyoyo uso wa bashasha katika juu ya ndugu yako katika imani ni sadaka. Sasa wewe sio lazima mpaka upate pesa. Ndugu wale yotia vocha wapigie simu, salamu alaikum, zama siku tele na kusalimieni bwana. Naam, bil bashasha, yani kwa bashasha kabisa, basi itakuwa umefanya sadaka. Allahu akbar. Isipite siku nzima hujamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakosa rahma ya Mwenyezi Mungu nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrati. Sasa wewe inakupita siku nzima hujamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo ni mtihani mzito sana ndugu yangu. Naam, haya ni mambo mawili ambayo mtu akidumu nayo basi atakuwa mtu huyu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kufanikiwa katika maisha haya au katika maisha ya akhera huko ambayo tunapokwenda milele na milele, kwa kufuata haya mambo manne, ikiwa ni mawili ni haya ambayo nimeeleza. Jambo la tatu, katika maisha yako usiwe mtu ambaye huswali. Hiyo ni hatari kubwa. Yaani wewe husali sala tano. Naam, na ukiambiwa unang'ang'ana tu kusema tu niombee dua bwana. Niombee dua wapi? Umri waenda shekhe, una miaka 40 huna sala. Unakwenda miaka 50 huna sala. Subhanallah. Huo ni mtihani, ni mtihani mzito. Chonde chonde kwenye maisha yako asala. Kauli ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi anaondoka zake alikopo akisema, ummati sala, ummati sala, umma wangu swala, umma wangu swala, chonde chonde msiache kuswali. Sasa ukikuta mpaka mtume mwisho uhai wake alikopo akisisitiza umati wangu swala, umati wangu swala. Swala si kitu cha mchezo. Swala ni kitu kizito, kitu ambacho angalia mwanamke akiviwa katika ada yake, ikimjia hali ya ada, swala ikishampita hakuna kulipa, imetoka hiyo. Wewe unashughulika, wewe ikifika jioni ndio unakusanya swala zote kama msafiri vile unazikusanya unaswali. Allahu akbar, huo ni mtihani. As-sala, swala fihi baraka, ndani ya swala ndani mwe kuna baraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusali sala tano nzuri, Allah humpa mambo matano. Riziki itakuwa nyepesi. Naam, Allah atamfanyia sahala wakati wa kuondoka kwake duniani. Naam, Allah atamfanyia sahala maisha ya kaburini. Allah atampa kitabu chake kwa mkono wa kulia, siku ambayo watu watapewa vitabu kwa migongoni mwao, kwa mikono ya kushoto, wengine watatupiwa tu vitabu vyao. Alafu wataambiwa iqra kitaba, soma kitabu chako hiyo. Lakini kuna watu watapewa kwa mikono yao kulia, watasema ha ummu qra'u kitabia, Njoeni msome kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwepo na yakini kwamba nitakutana na Mola wangu na nitakutana na hisabu yangu, ndio maana niliifanya uzuri. Aita watu, njoeni msome kitabu changu, njoeni msome kitabu langu. Lakini yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto asema, wailaka, ole wangu mimi, ole wangu, nimeangamia. Kitabu hichi nasema hakikuwa cha dogo wala hakikuwa cha kubwa, illa ahsaha, ile imekuhudhurisha humo. Sasa chonde chonde asala. Sasa mtu mwenye kusali sala tano atapewa mambo matano, ikiwemo kupewa kitabu kwa mkono, kitabu chake atapewa kwa mkono wake wa kulia. Ukikuta kitabu chako umepewa kwa mkono wa kushoto ni hatari, yawezekana huna salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tano, ataingizwa peponi pasina hesabu. Ukijikuta wewe unatoka makaburini, mnafufuliwa, mpo kwenye uwanja wa hesabu, ukapelekwa kwenye uwanja wa hesabu, yani kupimwa zile amali zako, ina maana wewe una mashaka. Kama Allah moja kwa moja atakutia motoni, utasema kakuonea. Ndio maana Allah anakupeleka kwenye mizani. Naam, akishapeleka kwenye mizani pale anakuangalia uone mambo yako. Ukijikuta umeenda kwenye mizani, ujue ni balaa. Tumwombe Allah atuingize moja kwa moja peponi. Tumwombe Allah atupe kitabu chake, vitabu vyetu vya amali kwa mkono wa kulia. Tumwombe Allah asitukutanishe na mahesabu ya siku ya Kiyama, yani tuwe tumeingia moja kwa moja peponi. Maana siku ya Kiyama kutakuwa na makundi matatu, hakuna zaidi ya hapo. Kundi la kwanza moja kwa moja akitoka makaburini, yalla peponi. Kundi la pili moja kwa moja makaburini, yalla motoni. Kundi la tatu litasimama kwenye uwanja wa hesabu kwa ajili ya kuhesabiwa. Tumwombe Mungu asitukusanishe, asitupeleke hata kwenye uwanja wa hesabu, atupeleke moja kwa moja peponi. Kwa ajili hiyo mambo mangapi? Ili jambo la tatu, asala. Jambo la mwisho, isikupite siku nzima hujaomba dua. Addu'a mukhulul ibada, ndugu mtazamaji, dua ndio ubongo wa ibada. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, naam, ad'uni astajib lakum. Naam, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Isikupite kutwa mzima hujanyanyua hata kiganja chako namna hivi, mwombe ya Rabbi, ya Rabbi, hata kuomba msamaha tu hujaomba. Ya Rabbi nisamehe kwa makosa yangu, ya Rabbi niondoshe kadha. Mambo manne haya chukue. Jambo la kwanza sadaka, isikupite hujatoa sadaka. Jambo la pili salatu ala nabi, isikupite hujamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu as-sala, isikupite usiwe kwenye mashaka unaishi huna sala. Jambo la mwisho kuomba dua. Mambo manne haya ukidumu nayo, kama unaomba dua, uko ndani ya sala, uko ndani ya salatu ala nabi, unadumu na sadaka. As-sadaqatu junda, sadaka ni ngome. Da'u marudhakum bisadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka sana. Ndugu mtazamaji, chukua mambo manne yafanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanikisha katika majambo yako. Hapa Mau Shifa nayo kashkashi ndugu yangu ipo. Wapenzi watukufu wale ambao wanaulizia kashkashi ipo, na zinaendea kwisha kashkashi, zimebakia 8 tu, 1 2 3 4 5 6, zimebakia 8. Watukufu Waislamu wale wenye kuhitaji kashkashi, inafanya mambo mazito kweli kweli. Yule anayehitaji kashkashi alhamdulillah aje achukue. Allah subhanahu wa ta'ala atakushika mkono na Mau Shifa tunayo. Naam, chukua mambo manne hayo ndugu mtazamaji, yafanyie kazi. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Hatuna la ziada. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.